Haleluya. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu vijana wana nini?
Nguvu.
Leo ni siku ya kupokea nguvu kwa vijana. Kwa maneno mengine, kuwa tajiri ukiwa kijana inawezekana.
Ndio.
Miliki nyumba na majumba na magari na viwanda ikiwa kijana inawezekana.
Ndio. Yes. Hey.
Naongea na vijana ambao wamekataa umasikini, wamekataa kubangaiza, wamekataa kuombaomba.
Wow. Yes.
Leo asubuhi ya leo wamekata rufaa kwa Bwana.
Wote. Wow. Ndio.
Wamekata rufaa kwa Bwana.
Yes.
Wanasema kongamano hili, semina hii haitanipita, lazima nitoke, lazima nitoke.
Hey. Ndio. Ndio. Yes. Amina.
Yaliyoshindikana mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa nne, huu ni mwezi wa sita, mwezi wa habari njema.
Ndio. Yote. Yes. Amina.
Vijana mpigieni Yesu makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema.
Ndio.
Kataa habari mbaya.
Yes.
Kataa kwa jina la Yesu.
Zote.
Si mbaya zikatae, si mbaya wakatie.
Nakataa. Wote.
Kataa kuongea na habari mbaya katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Ashukuriwe Jehova.
Aliye hai.
Simu za sasa hivi zina option, nachagua nani ananipigia huyu?
Leo.
Ama fulani huyu kama yake ni ya umbea umbea tu. Akipiga simu nakata ngecherere, akipiga simu naweka bize, anaambiwa simu inatumika, simu inatumika.
Hey. Ndio. Yes.
Ndivyo tunaowafanyia wambea kanisani.
Hey.
Simu yako unaiweka bize.
Ndio. Yes.
Kataa habari mbaya.
Leo.
Kijana, kataa habari mbaya, kataa habari mbaya.
Ndio. Nakataa.
Habari njema huleta afya njema.
Amina. Yes, mama.
Arebeketaramasakatamakora. Habari njema.
Sema.
Mwezi wa sita ni mwezi wa habari njema.
Sema.
Kijana, kutumika juu ya viwango inawezekana.
Hey.
Inawezekana.
Inaweza.
Inawezekana.
Yes.
Kutumiwa na Bwana ukiwa kijana inawezekana.
Ndio. Amina.
Nisikie kelele za vijana ambao wanasema wanakwenda kutumika kwenye viwango vya kiungu.
Yes. Yesu.
Arebeke sakata makoriba kasaka.
Leo.
Kijana ambaye leo umetoka nyumbani asubuhi ukasema naenda kwenye kongamano, nataka nikwambie, kaa mkao wa tayari, mkao wa kupokea, mkao wa kwenda mwendo mwingine, mkao wa kwenda viwango vingine, kiroho viwango vingine, kiuchumi viwango vingine, maono mengine, connection nyingine.
Tayari. Ndio. Yes. Ndio. Yes, mama. Amina. Leo. Yes. Amina. Tayari. Leo. Napokea.
Pokea hiyo kwa jina la Yesu.
Napokea. Jina la Yesu.
Unajua vijana, msiongozwe na mitandao.
Yes.
Arebese katamako ribaka. Wanaongozwa na Roho wa Bwana.
Roho.
Anasema habari za Roho wa Bwana, sio wanaoongozwa na mitandao.
Yes. Ndio.
Mitandao ni supermarket.
Yes.
Unaingia unachukua unachotaka.
Ndio.
Mitandao ikipiga kelele, wewe piga kelele kwa Jehova.
Hey. Amina.
Mitandao ikiachama, wewe ifunge kwa jina la Yesu.
Yote. Amina.
Kijana wa siku za leo, usiongozwe na mitandao kwa jina la Yesu.
Hey. Yes.
Ongozwa na Roho wa Bwana.
Amina mama.
Ongozwa na Roho wa Bwana.
Yes.
Ongozwa na Roho wa Bwana.
Ndio.
Utashinda. Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yes, glory.
Kijana anaongozwa na Roho wa Bwana, akichukua simu yake hivi, akifungua, akikuta mapicha mabaya mabaya, anapita haraka sana hapo, anaondoka, anatafuta kitu kingine ambacho kitamjenga ndani, kitamtoa hatua moja kwenye hatua nyingine.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amina mama.
Vijana wengi wamejeruhika na mitandao.
Ndio.
Aribaka sakata makorebaka.
Hey. Yes.
Jehova ameleta neema nyingine. Wewe uliyenaswa kwenye picha mbaya, asubuhi ya leo Roho wa Bwana anakunasua.
Leo. Tayari. Leo. Leo.
Nasema anakunasua. Nasema anakunasua.
Amina. Inatoka kwa jina la Yesu.
Nasema unaondoka huko. Nasema unaondoka huko.
Inatoka kwa jina la Yesu.
Nasema unaondoka huko. Nasema unaondoka huko.
Inatoka kwa jina.
Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Eribaka sakatema.
Yes.
Wamama wanaoongozwa na Roho wa Bwana, hao ndio wana wa Mungu.
Ndio.
Sio wamama wanaoongozwa na mitandao.
Yes.
Sio wamama wanaoongozwa na mitandao.
Amina. Yes, mama.
Hatufuati mitandao.
Ndio.
Unasikia sauti ya aliye juu.
Yesu aliye hai.
Pigie Bwana makofi ya shangwe. Shangilie Bwana zaidi.
Amina. Yes, mama.
Vijana tunazo nguvu.
Yes.
Kumtandika shetani tunaweza.
Zote.
Kumtoa mbele ya watu tunaweza.
Tunaweza.
Tunaweza kuita vitu vilivyoibiwa.
Leo.
Nasema leo vitu vyako vinarudi.
Tunaweza.
Vitu vyako vinarudi.
Vinarudi.
Leo ni urejesho.
Kwa jina la Yesu.
Kuna vitu vinarudi.
Vinarejea.
Mchumba wako atarudi.
Kwa jina la Yesu.
Hatima yako inarudi.
Vinarejea.
Cheo chako kinarudi.
Kwa jina la Yesu.
Nasema kinarudi.
Yes.
Hey!
Hey!
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes, mama.
Ninawakaribisha katika kongamano kubwa
la vijana
la urejesho na uamsho.
Ni kongamano kubwa sana la kimataifa ambalo halijawahi kutokea.
Imeanza leo Jumapili ya leo tarehe 5 mwezi huu wa 6 mwaka 2022.
Kwa kweli leo tumepata vitu vingi vingi sana.
Kongamano ambalo liko hapa Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God.
Tutakuwa na bishop wetu ambao ni Rose Mgeta
na mchungaji kutoka Kenya Tim Mwange.
Kutakuwa na mtumishi wa Mungu Rafael Mwakasege,
Richard Ananja,
Elisha Mchovu. Kutokea hapo unapotokea unapanda gari lolote linalofikia Mwenge. Ukifika Mwenge utachukua bajaji ambapo utaambia tu nipeleke kanisani.
Mlima Moto Mikocheni B.
Hili kongamano litaanza kuanzia majira ya saa 8.
Itaisha Jumapili ijayo, itakuwa ni tarehe 12 mwezi huu wa 6.
Yaani usikose.